Amirul Mu'minin katika hadith na ameandika kitab Al-Jami' As-Sahih. Ni imam ya mahufadh na mkubwa wa watu wa hadith. Anaitwa Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim Al-Bukhari. Alizaliwa miaka 194 ya Hijri. Babake alikufa ilhali akiwa mdogo, mamake akamlea. Na babake alikuwa mtu anaogopa Mungu sana. Wakati wa kifo yake alisema, katika mali yangu hakuna hata shilingi moja ambaye ni haramu. Na Imam Bukhari wakati alikuwa mdogo alikuwa kipofu. Mama yake akaona Ibrahim alayhi salam katika ndoto. Ibrahim alayhi salam akamwambia mama yake, Allah amemrudishia macho yako mtoto yako kwa sababu ya dua mingi uliokuwa ukifanya. Kwa kukuwa wazazi wake walikuwa watu wema, hii ilikuwa na athari mzuri sana kwa Imam Bukhari. Imam Bukhari aliulizwa, ulianza vipi kutafuta elimu? Akasema, nilipenda kuhifadhi hadith wakati nilikuwa mdogo. Akaulizwa, umri yako ilikuwa ngapi? Akasema, nilikuwa miaka 10 hivi. Na alijumuisha katika kutafuta elimu, ibada na kuogopa Mungu. Alikuwa anasema, napenda kupatana na Allah ilhali sijaongea mbaya kuhusu mtu yoyote. Na kitabu bora kabisa aliyoandika ni Al-Jami' As-Sahih, na ni kitabu iliyokuwa sahih baada ya Quran, na umma wamekubaliana hivyo. Imam Bukhari alichukua miaka 16 kuandika hii kitabu ya hadith, na kabla andike hadith moja alikuwa anasali rakaa mbili kwanza. Na ulama wameshuhudia ya kuwa Imam Bukhari hakuna mfano wake. Imam Ahmad alisema watu wa Khurasan hawajai toa mfano wa Imam Bukhari. Imam Ibn Khuzaima amesema, sijaona mtu chini ya sama aliyejua hadith kuliko Imam Bukhari. Miongoni mwa maneno zake Imam Bukhari ni, sijui kitu ambaye mtu anahitaji isipokuwa ataipata katika Quran na Sunna. Imam Bukhari alikufa usiku wa Idul Fitr mwaka wa 256 ya Hijri. Allah amrehemu Imam Bukhari na ampatie khairul jaza kwa kufanyia Uislamu na Waislamu khairi kama hii.